Hivi tunakwama upande mmoja, lakini la mwisho ni namna ambavyo rasilimali iliyopo eneo moja la Afrika Mashariki. Kwa mfano tuongelee Tanzania, mna JKCI ni kituo kikubwa sana kinashughulika na moyo Tanzania. Sasa mtu aliyoko Burundi asije akafa kwa sababu wao hawana JKCI. JKCI iliyopo Tanzania iwe JKCI ya Afrika Mashariki. Kama Aga Khan Nairobi ana kitu anachokifanya kikubwa kwa Afrika Mashariki, basi Tanzania, Afrika Mashariki ijue kwamba tukienda Aga Khan Nairobi kuna kitu. Kwa hiyo sisi badala kila saa kukinzana na kunyang'anyana, tunaimarishana na kuboreshana. Hiyo ndio dhima na ndicho tunachotegemea katika mkutano wa leo, kwamba tutakapofikia, kwa sababu wataalamu wote wa Afrika Mashariki wanaohusiana na masuala yote yanayohusu afya wako hapa. Kila mtu atatoa uzoefu wake, mbinu zake, mafanikio, changamoto. Kwa hiyo tunazichukua zile ili tuzitumie kama daraja la kutuvusha kwenda eneo linalofuata.
Nchi ambazo zinaongoza kupokea wagonjwa wetu Afrika ni India namba 1, inafuata Afrika Kusini, pia iko ndani ya Afrika, lakini unajua kijiografia ipo Afrika, ipo ndani ya Afrika, lakini kimazingira ni kama nchi ambayo ipo ulimwengu mwingine. Sasa nasema Afrika Mashariki sasa hivi tuna nchi 7. Nchi 7 hizi wakazi wake ni mamia ya mamilioni. Uchumi wake ni mkubwa kabisa. Sasa kutokana na hili, kwa nini sisi wenyewe wagonjwa wetu hawa wapate kupata rufaa ndani humu humu na kwa bei ndogo? Sasa hivi mfano mmoja tu, magonjwa ya moyo katika Afrika Mashariki, hospitali ambayo ni moja bora zaidi ni Jakaya Kikwete. Inafahamika, anafanya operation ambazo sasa watu hawatafanya India na sehemu zingine. Lakini mtu anatoka nchi ya Burundi, Rwanda, Uganda, Sudani Kusini anapelekwa India. Na sisi tuko karibu hapa tuna wao. Sasa kiuchumi pia ule uchumi wanaopata sisi tungepata ule uchumi. Kwa hiyo swala la rufaa ni muhimu sana, tuweze kuliongelea. Haya, tutakuwa hapa tutakuwa tunaangalia uwezo wa kila nchi. Sasa bwana, mimi Uganda na uwezo fulani mzuri tu. Kwa hiyo watu wangu uwezo kaleta kule. Tanzania sisi sasa hivi ongea masuala ya moyo, tumesema mfano masuala ya mifupa. Tupo mbali kabisa. Kwa hiyo sema bwana, hebu mtu wako aje huku samtibu. Magonjwa ya kansa kuna nchi Afrika Mashariki hapa ambayo yamepiga hatua kubwa sana kama Kenya. Basi wao tuwapelekea wagonjwa wa kansa watibu kule. Kwa hiyo sio swala jipya ambalo tumeshaliona siku nyingi, lakini hatulitekelezi. Na kuna ile hatua kubwa sana na benki ya Afrika, Africa Development Bank, kama miaka 10 iliyopita, ili kila nchi iweze kuwa na center ya kupeleka wagonjwa hawa wa rufaa au mafunzo maalum. Sisi Tanzania tulipewa magonjwa ya moyo, na hata ukiona pale Mloganzila kuna jengo pale jao kabisa kwa ajili ya kutoa mafunzo haya. Nchi zingine pia kila nchi ilipewa sehemu yake. Sasa leo tunasema tukae tuongee uwezo tulionao, kila mtu afanye kitu ambacho kitaweza kumsaidia mwenzake katika jumuiya ya Afrika Mashariki. Uchumi wetu pia uweze kukua. Kitu sasa hivi wanasema kwamba ni utalii wa tiba. Basi katika Afrika Mashariki tufanye hicho kitu. Kingine tuangalie vikwazo gani vipo. Kuna vikwazo gani ambacho tunacho katika Afrika, katika jumuiya yetu. Unaweza unakuta mtu anatoka hapa, mgonjwa yupo hoi, aenda kutibiwa Burundi. Mpakani pale ataweza kuambiwa, hey, passport yako, umetoka wapi?
Mwenyekiti wa mkutano huu wa East Africa Healthcare Federation ambayo ni muunganiko wa vyama vya hospitali binafsi kutoka nchi zote za Afrika Mashariki, ambayo kwa sasa tuna waliohudhuria hapa ni Kenya, Uganda, Burundi, Rwanda, South Sudan na Ethiopia. Wote wako hapa na tumekuja kuongelea mambo mbalimbali yanayohusu private sector, lakini pia ushirikiano kati ya private sector na serikali. Na kwa sasa tumeshaanza na mkutano huu utaongelea theme moja ambayo ni muhimu sana, jinsi ya kushirikiana katika kufanya referrals. Yani wagonjwa kuweza kulifaa wagonjwa ndani yetu katika East Africa na miongoni mwetu sisi wenyewe katika private sector tukishirikiana na serikali. Kwa tunaongelea vikwazo kama policies au sera ambazo kwa jinsi ilivyo mpaka sasa inaonekana kwamba kila nchi ina sera zake. Yani Tanzania na sera zake, Uganda, Burundi. Kwa hiyo unakuta hiyo inaleta ugumu katika ile free movement ya watu na free movement ya madawa na vifaa tiba. Kwa hiyo tulikuwa tunachoongelea hapa ni kwamba kuwepo na single policy, yani sera moja ambayo itakava East Africa yote kwa pamoja. Kiasi kwamba Kama bidhaa inatengenezwa Tanzania, basi inaenda free katika nchi zote za Afrika Mashariki bila kuwa na vikwazo vyovyote. Kwa sababu ilivyo sasa, bidhaa ikitengenezwa hapa inahitaji kupitia regulatory au udhibiti katika kila nchi ya East Africa. Kwa hiyo inaleta gharama kwa mgonjwa na ucheleweshaji wa kupata hiyo bidhaa katika nchi nyingine. Hicho ni kikwazo kingine kimoja hapo, lakini pia kikwazo kingine ni wataalam, wale wataalamu ambao wanatumika katika sekta ya afya waweze kwenda katika nchi yoyote bila kulazimika kufanya mitihani au kuingia katika regulatory affairs zozote. Kwa hiyo hii tukiwa na policy moja katika nchi za South East Africa, then watu watamove freely bila kuwa na shida yoyote, na kutakuwa na maendeleo ya viwanda pamoja na hospitali zetu, na kutakuwa na maendeleo ya watu pia.
Naitwa Daktari Mahamudu Mringo, ni makamu mwenyekiti wa chama cha wamiliki wa hospitali zinazotoa huduma za private nchini, na kwa sasa kwa sababu sisi ndio wenye viti wa asasi zote za Afrika Mashariki ambazo zinatoa huduma.